Madam, habari ya asubuhi. Kuku wangu hao wana miezi 4.5 sasa, wana wiki 18, wana wiki 18. Oh, ndio wameanza kutagataga, hawajachanganya vizuri. Niliwaleta mwezi wa 5 na kushukuru sana Dalozi kwa hawa kuku, sikupata changamoto yoyote kwa sababu niliweza kutumia elimu yako. Elimu yako ilinisaidia. Kuku alikuwa 208, niliongeza vifaranga 4 kila boksi, mpaka leo hawa wako wote wako 208, ndio wameanza kutaga hao. Lakini pia kabla ya kupata elimu yako nilileta wengine hawa wenyewe na wenyewe walikuwa 208, ila sasa changamoto ikaja, sikuwa na elimu ya kutosha ya ufugaji. Kwa hiyo mwanzoni walikufa sana, walikufa kuku kama 100 wakabaki 100. Lakini baada ya kupata elimu yako imenisaidia na nimeitumia kujifunzia hawa wengine, na hakuna hata kuku mmoja kutoka ngazi ya kifaranga mpaka layers sasa, hakuna aliyekufa hata mmoja. Ninao kuku wote, na huyu ndio bosi wao. Usitoe, usitoe, we. Usitoe. Hawa hapa. Hawa ni layers. Sasa nakupeleka kwenye kuku wa nyama. Sogea. Banda lao ndio hili. Sisi huku tuna changamoto, nimesema changamoto ya baridi. Kwa hiyo lazima tuwe na, hakuna uwazi sana, ila wanafanya tu vizuri, wanataga vizuri. Kwa mfano hao 100 waliobaki wanataga mpaka leo asilimia 80, 84 wanataga mayai hayo. Kwa hiyo siwezi kukosa tray 2 na mayai 84, au hata siku nyingine napata hata tray 3. Wako 106. Hao wengine hawajachanganya, lakini si haba, natoa tray 2. Na hawa ili banda la kuku wa nyama sasa. Wale kuku wa nyama 200 nishakula, lakini ninao hawa wachache wako 100. Nimeona niwe naagiza kidogo kidogo kutokana na nguvu yangu ni ndogo, na vile niwe nafanya kama ulivyotuelekeza kwamba tuwe tunaagiza kwa awamu ili tuweze kuwalea baadaye tusije tukajutia. Kwa hiyo hawa wako 100. Namshukuru Mungu wanakuwa vizuri na naweza kumudu chakula chao. Tofauti na pale mwanzo nilipokuwa naagiza 200. Niliona nguvu yangu ni ndogo. Yaani mpaka nikawa natamani yani hata nisiwafuge hao wanyama. Lakini kwa sasa naagiza kwa nani? Kwa awamu. Nakushukuru sana Dalozi, Mungu akubariki. Hawa wapo wanaendelea vizuri, wanakula na kunywa maji. Asante sana Dalozi. Mungu wa mbinguni azidi kukupa, usipungukiwe hata robo. Nakushukuru sana. Lakini pia kutokana na hili nimeamua sasa kuwekeza angalau kidogo kweli kweli kwenye ufugaji. Hili ni banda, ninaendelea kujenga mabanda, lakini kama nilivyokuambia changamoto yetu huku ni baridi. Kwa hiyo hatujengi kama vile mnavyojenga nyie, sisi tunajenga hivyo mabanda yetu. Nimeongeza na banda lingine hilo kuu, nimeongeza huku. Naomba Mungu anisaidie kidogo, nikipata pesa niweze kuliezeka hilo. Asante sana. Lakini kutokana na elimu yako pia na vikuku tena vya kienyeji viko kama 40 nimevitenga, viko maeneo haya vinakula. Basi nashukuru Mungu. Asante sana Dalozi, Mungu akubariki.